Yes, ni E-News kubwa kuliko of course. Leo tuko na Don Dingo, Whozu, Chibaba huyo hapa.
Uko na Don Dingo, uko na DJ Tony, uko na BSN, the Black Simple.
Si ndio?
Yeah, we here family.
Kwa hapa mnaenda kama Jitubovu family au mnaenda kama Too Much Money?
We here, no. We are too much money family. We are here. Ni sisi ni gang gang, yani vibes only.
Si ndio?
Ehe.
Bwana, nimefurahishwa sana na ile consistency yako unaoendelea nayo kwenye game. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamua kuachia ngoma, ngoma yako iliyopita inayofuata inafunika ngoma iliyopita. Watu wanakuga wanasema sometimes unaweza ukatoa ngoma ambayo inafukia ile ngoma zako zinazofuatia zote. Kwako wewe ukishatoa ngoma ikawa imehit, pressure ipi ambayo unakuwa nayo studio wakati una record tena, au ni utaratibu wako uliozoea?
Sisi tunarekodi kila siku. Maisha yangu mimi ni mziki. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti nikitoa nyimbo, nikitaka kutoa nyimbo ndo naenda studio. Nyimbo zipo hata 100 zinafika, lakini unapopata hit song, pressure inakuwa kwenye nyimbo unayotaka kuja kutoa baada ya ile hit song. Inakuwa kuna pressure pale, kwa sababu akili yako inakuwa umejichuni kwamba lazima unataka ifanye vizuri kama ile ile iliyotoka.
Iliyotoka.
Kwa hiyo sasa pale kuna mawili, either ifanye vizuri au isifanye vizuri. Unanielewa sasa? Kwa hiyo ikifanya vizuri tena kwako wewe inakuwa unajisikia vizuri, msanii unaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuangalia tu namna ya promotion ya nyimbo unataka kutoa, marketing, wakati pia sometimes unatoa nyimbo ambayo sio wakati sahihi unatoa nyimbo, unaelewa? Utofauti pia watu nao wanachoka kusikia kitu kimoja tu, unarudia kitu hicho hicho unatoka. Kwa mimi ninavyofahamu kwenye muziki wangu.
Si ndio?
Kwa najitahidi tu, na sometimes mashabiki nao kupenda tu. Tunapendwa sometimes. Tunapendeka. Au sio?
Ukipendwa inabidi upendeke.
Ukipendwa na mashabiki inabidi upendeke. Kwa hiyo ukitaka kitu kizuri nao inabidi ujitahidi kila siku ya Mungu ufanye kitu kizuri ambacho unajua kabisa utawashika mashabiki zako na utakuwa nao sambamba.
Si ndio? Title ya ngoma zako wewe unazingatia kitu gani? Kwa sababu nikifuatilia ngoma zako nyingi title zao zinakuwa noma. Unfollow, sijui ameyatimba, niteme.
Napataga title, nataka title ukisikia tu kama nyimbo yangu unfollow au Vavayo, ujiulize hii maana yake nini? Yani lazima uwe, sitaki tu title za kawaida. Nyimbo zimeimbwa nyingi sana mkubwa, kabla hata sisi hatujawa wasanii, watu kuna mabraza wameshafanya muziki. Yani nyimbo unaweza ukaimba nyimbo chorus ikawa ni nyimbo ya msanii mwingine tayari washafanya vizuri sana na ishafanya vizuri. Kwa hiyo unaangalia tu namna ya ku attention pia. Title inasaidia kwenye attention pia. Naweza nikafanya muziki, nikarekodi alafu nyimbo nikaiita jina ambalo hata halihusiani kwenye, haipo kabisa kwenye hicho kila chochote.
Si ndio? Kuna ngoma moja ile umeimba ile, wasopenda wewe kufanikiwa wote vavayo. Vavayo maana yake nini?
Vavayo. Vavayo ni maana yake pambana. Unatafutia matatizo.
Don Dingo. Vavayo maana yake nini?
Pambana.
Unapambana na nini? Wasopenda wewe kufanikiwa vavayo.
Yaani pambana wewe upate zaidi yako.
Kwa hiyo wapambanaji wote ni vavayo.
Pambana ndugu yangu. Ambao wapambana ndo vavayo. Unatafutia matatizo. Niache bana.
Don Dingo.
Niache bana wewe.
Tulia kwanza tumalize. Albamu yako inaitwaje?
Siwezi kupa jina la album leo. Na utakuwa vavayo sasa. Hiyo ni exclusive. Inatosha jamaa mtani.